Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu na kwa yote ambayo anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumtumainie Mungu, tumsadiki Mungu. Tunapomtumainia Mungu, hutuongoza, hututetea katika maisha yetu ya kila siku. Napata somo kutoka Nabii Ezekieli sura ni ya 37 kuanzia mstari wa kwanza hadi 10. Mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa nguvu ya Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Basi akanitembeza kila mahali bondeni humo. Kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Mwenyezi Mungu akaniuliza, wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikamjibu, Ee Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua. Naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii. Iambie hivi, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Mwenyezi Mungu awaambia hivi, nitaifanya pumzi iwaingie, nanyi mtaishi. Nitawatia mishipa na nyama, nitawafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Hapo mtajua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuriwa. Nilipokuwa nikitoa unabii, kukatokea kelele kama ya mkwaruzo, na ile mifupa ikaanza kusogeleana na kuungana. Nilitazama nikaona ile mifupa imewekewa mishipa na nyama na kufunikwa kwa ngozi, lakini haikuwa na uhai. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, ewe mtu, kwa niaba yangu toa unabii kwa upepo, ukauambie kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anasema hivi: ewe upepo, njoo toka pande zote nne na kuipuliza miili hii iliyokufa ili ipate kuishi. Basi mimi nikatoa unabii kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikaingia ndani yao, nayo ikawa hai, ikasimama kundi kubwa ajabu. Neno la Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Toa unabii juu ya mifupa hii, iambie hivi: enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naposema mifupa hii ni hali ambayo iko mbaya sana. Hata unasikia watu wakisema ai, fulani ameisha, amekonda, amebaki mifupa tupu. Kwamba hali yake sio nzuri. Hali yake sio nzuri. Ni kama wanajaribu kusema kwa uwezo wa kibinadamu hatuna mengi ya kufanya kubadilisha hiyo hali. Hatuna mengi ya kufanya kubadilisha hiyo hali. Tumsifu Yesu Kristo. Tumekata tamaa. Kama ni biashara inaisha. Kama ni miradi au ni mradi fulani unafanya, unaona kweli hauendelei na huna matumaini kwamba huo mradi utakuja kusimama. Huna matumaini kwamba huo mradi utakuja kufanya nini? Kusimama na kuwa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Umekata tamaa kwamba hiyo project, huo mradi, chochote ambacho kiko mifupa, yani kimeisha. Hauoni matumaini tena kwamba kitasonga mbele au kitainuka. Pengine umejitoa. Pengine umejitoa, unasema hapana, na jinsi mambo inavyoenda, hii haiendelei mbele hata kidogo. Hii haiendi mahali popote.
Hii haiendi mahali popote. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mmoja wetu tumekuwa kwa hali kama hii ya kukata tamaa na kazi ya mikono yetu na chochote ambacho tunafanya. Kwa hivyo siku ya leo Kristo anasema usikate tamaa. Kristo anasema usikate tamaa. Kama jinsi hii mifupa mikavu baadaye inaenda kutamkiwa uhai na ikawa uhai, ikawa watu, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu ataenda kubadilisha hiyo hali yako. Ataenda kubadilisha hali yako. Atakubadilishia maisha. Atakuweka tu vizuri. Na mfano ambao umetumika leo katika somo, mfano wa mifupa mikavu. Na sasa Mungu ndio huyo anamwita Ezekieli kwamba akatoe unabii kwenye mifupa. Akatoe unabii. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe kuwa na matumaini, kubadilisha mtazamo wako kwa vitu. Tazama ukisema, ukijua kwamba Mungu atatenda. Badilisha mtazamo wako. Mungu atatenda. Mungu anataka kwenye hiyo hali yako ambayo unaona ni mbaya sana, imekuwa mifupa mikavu, haina chochote, hata umeanza kukata tamaa, umeanza kuona hautapata chochote kutokana na hiyo kitu. Badilisha mtazamo wako Badilisha mawazo yako, anza kuwa positive. Anza kuongea positively kuhusu hiyo kazi yako, kuhusu hiyo familia yako. Anza kuitamkia baraka. Toa unabii, toa baraka. Sema hii kazi yangu haitaisha, haitakufa, itainuka, itanisaidia. Mungu atanifungulia njia, haya madeni yanayoniandama nitaweza kulipa. Nitaweza kulipa. Hii afya yangu ambayo haiko vizuri, ninameza dawa, nimeenda hospitalini na naomba Mungu ataniponya. Natamka uhai juu ya afya yangu. Wanaonipiga vita hawataniweza, kwa sababu mimi ni mshindi, napiganiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Napiganiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwana Padre Pio, kila mmoja wetu angalia maisha yako. Angalia kule ambako umekata tamaa. Tamka uhai. Toa unabii. Toa unabii. Tuwe watu wa kuongea mambo mazuri kuhusu hali zetu, hali yako ya kifedha, hali yako ya kiafya, hali yako tu ya maisha kama mwanadamu. Jitamkie mambo mazuri, sio unatamka maneno ya kukatisha tamaa. Naona huyu mtoto wangu hatasoma, na kweli hatasoma. Tamka maneno ya kujenga, tamka maneno ya kuendeleza mambo, hivyo hivyo. Maneno ya ushindi, Ya matumaini. Hali ilikuwa mbaya, lakini Mungu akamwambia Ezekieli, toa unabii. Hali ni mbaya, lakini Mungu anakuambia wewe na mimi na sisi wote wana Padre Pio tutoe unabii kwa hali zetu. Tushirikiane na Mwenyezi Mungu kubadilisha hiyo hali. Tushirikiane na Mwenyezi Mungu kubadilisha hiyo hali, ibadilike ikiwa mzuri. Tusiposhirikiana na Mwenyezi Mungu kubadilisha hali, tutaisha. Kwa sababu Mungu yuko tayari kutenda. Wewe tamka tu, atatenda. Neno lako litaumba. Neno lako litaumba, neno lako litabadilisha. Mwishowe utaona mambo ni mazuri. Na huu unabii unaenda in process. Kwenye hii mifupa inaenda kwa hatua hatua. Kwenye hii mifupa nyama ikuje, toa unabii, nyama ikakuja. Mifupa ilisongeleana, nyama ikakuja, eka pumzi, wakawa watu, kawa taifa mzima, hatua kwa hatua. Kwa hivyo Mungu hupitisha maisha yetu kwenye hatua, hatua, hatua. Mungu hupitisha maisha yetu kwenye hatua. Allow. Kwa hivyo Mungu anapopitisha process zetu kwenye hatua hatua, ikubalie ikatendeke. Jiachilie ile hatua ambayo Mwenyezi Mungu anatupitisha ndani ikafanyika tu vizuri vizuri, ili mwishowe uwe na kitu kizuri. Fuata maagizo yake Mwenyezi Mungu, fuata mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Yote ambayo Mungu anatuelezea, anakuelezea, kayafuatilie. Kayafuatilie. Kayafanya nini? Kayafuatilie.
Hatua za Mwenyezi Mungu. Mungu hufanya kazi yake pole pole kwenye hatua. Kwenye hatua. Sasa unaacha hatua ya Mungu inaendelea. Usiikatize mahali popote. Kwa hivyo siku ya leo, mimi na wewe, ninyi wote ambao mnasikiliza hili somo, msikate tamaa katika maisha. Kuwa na matumaini. Hali inaenda kubadilika. Mungu anaenda kubadilisha hali. Kuwa na matumaini. Kuwa na matumaini. Unapokuwa na matumaini, Mungu atakubadilishia hali. Usikate tamaa. Mtumainie Mungu na atatenda. Kuwa mtu wa sala, mtu wa kusadiki neno lake Mwenyezi Mungu, mtu wa kuangalia maisha in a positive way, mtu ambaye hakati tamaa, anajua Mungu yuko na Mungu atatenda. Tuombe Mungu atusaidie tuimarike katika imani na tusiwe watu wa kukata tamaa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu kama wana Padre Pio na wote ambao wanafuatilia na kusikiliza masomo kila siku. Naomba ukatutumie Roho wako Mtakatifu, Roho wa kubadilisha mambo, Roho ambaye atatutia moyo tusije tukakata tamaa hata kidogo. Nakataa na kuharibu roho ya kukata tamaa katika maisha yetu. Kwamba tusiwe watu wa kukata tamaa hata kidogo. Tuwe watu ambao wako na matumaini kwake Mwenyezi Mungu, watu ambao tunatumainia kwamba Mungu anaenda kubadilisha hali zetu. Roho ya kukata tamaa na ikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu aendelee kutenda, Mungu aendelee kutuimarisha, Mungu aendelee kutufungulia njia. Ushindi wake Mwenyezi Mungu uendelee kuwa juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, bariki kazi ya mikono yetu, bariki familia zetu, inua miradi zetu kule ambako tulikuwa tunakata tamaa kwamba hii miradi imeisha, hii miradi haiendi mahali popote. Naomba Mungu mwenyewe ukaiinue kupitia kwa njia zako, ili iweze kutusaidia sisi kama watoto wako. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Natangaza surprise miracles, natangaza mambo kubadilika na kuinuliwa kuanzia dakika hii na kuendelea. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Mama Bikira Maria, wewe ni mama yetu, usituache, zidi na kutuombea. Naenda kuwabariki.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.